Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa za sasa hivi. Rais William Ruto ameweza kuwaacha Wakenya wakiweza kuongea siku ya leo baada yake kuweza kuwafanyia jambo hili Mudavadi, Kalonzo pamoja na Miguna Miguna. Asubuhi ya leo Wakenya wameweza kuamshwa na taarifa ya kuwa wakili Miguna Miguna ameweza kurejea nchini baada ya miaka 5. Hata hivyo, wadadisi wa kisiasa wameweza kufichua ya kuwa William Ruto ameweza kumrejesha wakili Miguna Miguna nchini kwa mipango tu ya kuweza kummaliza kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Hata hivyo, katika maneno yake William Ruto hapo awali aliweza kufichua ya kuwa serikali iliyoweza kupita ambayo ni serikali yake Uhuru Kenyatta iliweza kuwatumia maafisa wa polisi ili tu kuweza kuwanyanyasa na kuwatesa Wakenya wasio na hatia na Wakenya maskini wasiojiweza. Mbali na Rais William Ruto kuweza kuhakikisha kurejea kwake Miguna Miguna nchini Kenya, siku ya leo katika hafla ya sherehe ya Mashujaa Day, William Ruto aliweza kutoa speech, na hata hivyo Wakenya wengi wakaweza kutarajia ya kuwa William Ruto ataweza kumwalika Mudavadi, Kalonzo Musyoka au hata Miguna Miguna aweze kutoa speech pale katika sherehe hiyo, lakini hilo halikuweza kutokea na jambo hilo liliweza kutofurahisha Wakenya wengi. Nikiweza kupitia kule upande wa comments, Wakenya wengi waliweza kutoa maoni yao kulingana na jambo hilo ama tendo hilo lake William Ruto kutoweza kumwalika Miguna Miguna au Musalia Mudavadi au hata Kalonzo Musyoka kuweza kutoa speech pale katika sherehe hiyo. Nikiweza kusoma comment yake Jackie Wolves aliweza kucomment akisema hivi: "The place is empty. December 12th you will be all alone. People not turning out in the capital is a clear indication that you were not the favorite." Hata hivyo, mwingine hapa kwa jina la Bena Onamo aliweza kucomment akisema, "To me, bringing back Miguna with an intention to destroy Raila is a misplaced conception. The president dramatically out there to win sympathy and the hearts of Luos to surround him, a theory that I do not foresee working out, for it's the individuals and not the community. A theory that is conceived, I tell you for free, it will be a one-man show government as it's been portrayed at the national celebrations." Na mwingine hapa akaweza kusema ya kuwa, "Which government, Mr. President? Were you not part of it? It's very unfortunate to run away from the government which you and former President Kenyatta formed. Don't you hear yourself when speaking such words?" Huyu aliweza kumvamia Rais William Ruto kwa kuweza kulaumu serikali iliyopita kwa kutumia maafisa wa polisi ili tu kuweza kuwanyanyasa Wakenya wasio na hatia, na akaweza kumuuliza Rais William Ruto kama yeye hakuwa katika serikali hiyo iliyopita. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media unalioneleaje suala hili ama uamuzi huu wake Rais William Ruto wa kuweza kutowapatia nafasi Miguna Miguna, Mudavadi au hata Kalonzo Musyoka kuweza kutoa speech pale katika sherehe ya Mashujaa Day? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.